Anavyopenda mwenyewe, maana kila mmoja anakuwa na uamuzi wake mwenyewe. Kijana kikubwa akapevuka kama na akili, anaanza mwenyewe kuplani. Kuna mwingine anaplani kuvuta bangi, anashinda na hayo hayo, ni hayo hayo. Mwingine anaplani kuamkia kwenye kijiwe mitaani kuzurura. Mwingine anaamkia kucheza nani bao kamari kucheza. Yaani unajikuta anaamua kile anavyoona. Lakini kwako wewe unayemjua Mungu na unapata mafundisho, lazima usikie mafundisho na uyapende mafundisho, utende kama unavyofundishwa. Bwana asifiwe. Wale waliokuwa wanajenga mnara kwa Babeli pale wakasema tujenge mnara mpaka ufike mbinguni, wakapata naye kadri walivyoamua, lakini Mungu akawatazama akasema, hawa watu wanakwenda kufa. Hakuna mnara ule kitu kilichojengwa kutengenezwa na mwanadamu kiende mpaka mbinguni, tena kwa kutumia udongo, kwa kutumia mawe, eti mpaka kufika kwa Mungu. Mungu akaona hawa watu hawana ufahamu wa kujua kwamba mbingu inafika wapi na mwisho wa mbingu ni upi. Mungu akawaona hivyo, akasema Mungu, sasa hawa kuwasalimisha tufanye kitu kimoja, maana hawa wanakwenda kufa. Watalijenga kabla haijafikia hata sehemu kwenye mwezi pale au kwenye mawingu, litaporomoka, litawaua wote. Sasa hawa watu kuwasalimisha ni kufanyaje? Kasema kuwasalimisha, tuteremke twende tuwaharibie lugha zao, tuwaharibie lugha zao, wasielewane, wasielewane. Maana bila kufanya hivyo wote wana. Mungu akasema mwanadamu kile alichokiamua mtu kumkataza asifanye ni vigumu. Kile alichokiamua kumkataza kama usifanye ni vigumu. Akasema sasa kazi yetu ni kwenda kuharibia lugha yao, hapo ndipo watakapoacha. Mungu kweli akafanya hivyo, akaharibu lugha yao, kuelewana wakashindikana. Waliposhinda kuelewana, basi wakatawanyika. Bwana apewe sifa sana. Fundi yuko kule juu anasema leteni udongo, wao wanachukua mawe na nasema mimi sikuomba mawe, nimeomba udongo tuendelee kujenga. Nachukua mawe, leta tofali, wao wanachukua beseni la maji wanampa. Wakashindwa kuelewana, mwisho wakaamua kuliacha, wakasambaratika, wakaondoka. Kwa hiyo Mungu akawa pale. Sasa na sisi tunajifunza maisha ya vijana kusudi tusiweze kwenda kule mbele, maisha yetu yakaharibika. Maana shetani yuko kazini, maisha yanaharibika kwa namna moja ama nyingine. Kusudi mtu ajue maisha ya kijana ni vipi, niishije na mwishoni nitakuwaje. Unapozaa mtoto na yeye anaanza maisha yake. Ndio maana maisha unaweza ukaacha kutengeneza maisha yako vizuri kabla ya ujana wako, baadaye ukaanza kulaumu watoto uliowazaa kwamba hawakusaidii. Bwana apewe sifa sana. Oh, watoto walisaidia, walisaidia.
Nimezeeka na mimi nimezaa watoto sasa wanisaidie. Bwana unapozaa mtoto akishaona yeye anaangalia maisha yake tena. Hata kusaidia ni sehemu ndogo sana. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana takiwa ujiwekee rasilimali vya kukulinda baadaye. Haleluya. Ukijenga nyumba ina vyumba vyako 12, 15, 20. Ukiishiwa nguvu, sikwenda tu asubuhi. Naomba kodi. Kila mlango naomba kodi. Unakusanya ule unaenda unafulia nyumbani unakaa unakula. Mwezi ukiisha tu unaenda vile vyumba 12 au 20, unakusanya hela nyingi. Bwana apewe sifa sana. Unakusanya hela nyingi. Kama kwetu pale mjini pale Kahama pale, kujenga nyumba yako, ukaiwekea tiles namna hii, ukapiga rangi, chumba kimoja 40,000. Hiki kimoja 40,000. Una vyumba 10 kwa mwezi na shilingi ngapi? Yesu asifiwe. Pale ukitaka chumba cha bei ndogo 10,000 ni nyumba ya tope. Au uende mwisho. Lakini chumba kinaanzia 20,000, chumba cha kawaida tu ambacho hakina 20,000. Sasa ukijijengea nyumba yako ukaweka wapangaji, muda wako wa uzee ukifika, tayari wewe utaishi. Yesu asifiwe sana. Utaishi. Kwa hiyo wakati wewe wa kujiwekea miradi mapema wakati ni kijana, na huo ndio maono ya kuweka miradi mapema wakati bado na nguvu na haujawa na familia kubwa. Pambana kabla haujawa na familia kubwa. Ukisha kuwa na familia ukaanza kupanga vyumba viwili, si ajabu umezaa jinsia mbili, vijana wa kiume chumba chao, vijana wa kike chumba chao, na wewe chumba chako, vyumba vitatu, unalipia vyumba vitatu na bado hujawasomesha. Utajenga nyumba wewe? Atolewa, utajenga? Maana matumizi yamekuwa makubwa kuliko. Yesu asifiwe sana. Kwa wakati wako wa ujana ujao na familia, sikukatazi kwamba usioe. Ukisikia roho inaimba kwamba oe, oa, lakini wakati ule umeoa, pambana kufanya kazi. Haleluya. Pambana kufanya kazi kusudi familia, watoto wakue, umeshakuwa na chumba chako na eneo lako. Hapo utakuwa umepiga hatua. Kwa hiyo kuwa kielelezo, hata wengine watakayekuwa wanakuona tayari watasema aha, kumbe ukiokoka kuna faida. Tunaona kijana fulani amejenga nyumba, tunaona kijana fulani amefunga ndoa. Kwa utakuwa kielelezo kwa wale wanayekutazama, hata kwa vijana wenzako utakuwa kielelezo. Pia hata tamaa za kimwili za ovyo hazitakuwepo kuwa na kazi zako. Ukiwa na shughuli zako, tamaa za kimwili hazipo. Maana ukiwa kwenye shughuli zako, unatoka kwenye shughuli zako, unafika tu ni kuendelea na mambo ya pale nyumbani, unalala. Kesho asubuhi kwenye shughuli zako. Hayo mambo mengine utayapata lini? Wewe unawaza shughuli zako kufanya, unawaza kupanua miradi, unawaza shughuli yako ifanyeje. Sasa hayo mawazo mengine yanatoka wapi? Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la pili, kijana atumike. Kijana atumike. Unajua utumishi ni mwanzo wa mafanikio. Yesu asifiwe. Utumishi ni mwanzo wa mafanikio. Ukianza kumtumikia Mungu wakati wa ujana wako kwa bidii, kwa furaha, kwa amani, pasipo kutazama kulia, pasipo kutazama kushoto, pasipo kutazama nyuma, ukatazama mbele tu, lazima ufanikiwe. Angalia mambo mawili: kumtumikia Mungu na kufanya kazi za mikono. Mambo mengine yatasikiliza sauti ya Mungu.
Yesu asifiwe sana. Ndivyo inavyokwenda utumishi. Mtumikie Mungu pale ambapo anakuweka Mungu, mtumikie kwa bidii na nguvu zote, na Mungu wetu atakufanikisha. Mimi nimeanza kumtumikia Mungu nyakati za ujana wangu. Ndio nimeanza kumtumikia Mungu. Nilipookoka nilianza kushuhudia nyumba kwa nyumba kwa moyo mmoja, sikurudi nyuma. Bado niko kijijini, nyumbani kwetu, nyumbani niko kijijini, nafanya kazi zangu na kumtumikia Mungu, lakini sikuwa nakwama sehemu yoyote. Nikienda kumtumikia Mungu, basi pale ambapo sikufanya, nikirudi basi nafanya zaidi. Mungu ananiwezesha tena, ananiongezea, inakuwa zaidi, ananilipizia ule muda niliyoutumia kwa kwenda kumtumikia Mungu. Ukitaka kumpendeza Mungu akufanikishie mambo yako, mtumikie. Yesu asifiwe sana. Mtumikie. Wengi wanajali shughuli zao. Mungu amekupa ile kazi, lakini anahitaji ile kazi uwe na utaratibu nayo, uipangilie, ufanye kazi yako na ufanye kazi ya Mungu. Na katika kazi hiyo Mungu anasema umtangulize yeye, umtangulize kivipi? Umtangulize kumtumikia. Unapomtanguliza kumtumikia, naye pale anakulipishia, anakufanyia zaidi. Usione watumishi wa Mungu wanafanikiwa, ni kwa sababu wanamtumikia Mungu kwa nguvu zao zote. Sio ufanye kazi halafu baadaye kazi ya Mungu iweke pembeni. Hata ule muda wa kipindi cha vijana wewe uko kwenye kazi, muda wa ibada uko kwenye kazi. Najua tuna ibada zetu za vijana kwenye mitaa, kwenye makanisa yetu, lakini asilimia kubwa zimezorota. Asilimia kubwa wengine hawahudhurii kabisa ibada hizo. Wengine wanaonekana kwenye makongamano tu, lakini kwenye ibada za makanisa yao hawaonekani. Hata kama kanisa limezungukwa na majani, basi vijana waangalie, wanashughulika wakina mama au wale wa baba wazima ndio wanashughulika na kufanya kazi za kanisani. Wanapita uchafu umejaa kanisani, wao wanapita wanaangalia chooni hakuna maji, choo kiko shagarabagara, makanisa mengine hayana vyoo, lakini vijana wapo. Mwenyekiti akitangaza tutakwenda kutengeneza choo vizuri, oh, wengine wanapata nafasi ya kupiga misele au wengine wanazama kwenye shughuli zao. Ndio maana Mungu amefanya vijana leo hawana mafanikio, hawana maendeleo, kwa sababu wamepuuzia kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu sio kupuuzia. Kazi ya Mungu ya kutanguliza mbele. Kazi ya Mungu ya kuthamini. Mungu anakuangalia wewe unatendaje kazi yake. Bwana apewe sifa sana. Unatendaje? Vile unavyotenda ndivyo Mungu naye anaenda kukupa kibali, ndivyo Mungu anaenda kukubariki. Fanya kazi ya Mungu kwa weledi, fanya kazi ya Mungu kwa bidii, na Mungu atapaa. Hapa kuna makanisa mengine na kwenda kwa kushtukiza, naenda kwa kushtukiza siku zao za ibada, lakini nakuta hamna.
Mwenyekiti, mnafanya ibada siku gani? Siku ya Jumatatu. Na nyamaza. Hiyo Jumatatu aliniambia siendi, leo mbona siendi? Naenda siku nyingine nakuta ile kanisa hawapo vijana, hata mmoja yao hayupo. Wakati mwingine naenda nakuta viongozi mmoja au wawili, ukimuuliza anaambia vijana wako bize, wako bize. Hivi je, wewe utakuwa kielelezo kizuri? Siwadanganyi vijana, leo mko bize na kazi zenu, lakini niwaambie kitu, ukiwa bize kwenye kazi ya Mungu na ukawa kwenye bize kwenye kazi yako, Mungu atakufurahia zaidi. Lakini ukizama upande mmoja, upande mwingine utaharibu. Yesu asifiwe. Ukizama upande wa kazi zako, kule kwa Mungu naye atakupa kibali na utasababisha kazi yako iende ovyo. Yesu asifiwe sana. Utasababisha kazi yako iende ovyo. Mtangulize Mungu mbele na uwe kielelezo kinachoigwa na wengine. Yesu asifiwe sana. Uwe kielelezo kinachoigwa na wengine. Si katika kazi mbalimbali, katika kazi mbalimbali. Unajua katika kazi mbalimbali kuna kazi za kilimo, kuna kazi za ofisini, kuna kazi za kutumikia watu, kazi za ndani, kuna kazi za kuuzia watu biashara. Hizo zote ni kazi mbalimbali kama nilivyonukuu. Bwana apewe sifa sana. Unajua mtumishi wa Mungu, ukimchunguza hata huyu aliye juu, aliye ambaye yuko vizuri kiuchumi, yuko vizuri kimaendeleo ya maisha ya kimwili, ukimfikiria kuanzia, ameanzia labda kufanyia mtu kazi. Yesu sifiwe sana. Kumfanyia mtu kazi. Na katika kufanyia mtu kazi, kuna kufanyia mtu kazi kwa aina mbili. Moja, kuna mtu anaweza kumfanyia kazi bila malengo, kumfanyia mtu kazi bila malengo. Akipata mshahara wake anaanza kutanua. Bwana apewe sifa sana. Starehe zinaanza, anapumzika, mshahara wote umemaliza. Yupo kijana mmoja pale kwetu amesoma mpaka chuo kikuu, mpaka chuo kikuu, na aliposoma mpaka chuo kikuu akaja, na alipokuja wakati amesubiri sasa kuajiriwa na serikali, akatafuta kazi ya kufanya, akapata kazi benki moja inayoitwa DTB. Nafikiri mnaijua mataa ya magari kushuka pale kama mjini. DTB lipo benki moja, ukikuwa kwenye mataa ya gari ya kushuka liko mkono wa kulia, la kioo kitupu. Akafanya kazi pale. Sasa alipoanza kupata mshahara akaanza ulevi, wakati alikuwa sio mlevi. Alipoanza basi kila akipata mshahara anakwenda kunywa pombe. Siku moja vijana wenzake wakamkuta kwenye mtaro amelala, yuko hoi.
Wakamwamsha, wakampandisha kwenye pikipiki, wakampeleka nyumbani. Wakaja wakaniambia, wakati wamekuja kwenye shughuli zangu pale, wakaniambia, nayo kijana ni mteja wangu, wakaniambia tumemwokota mtaroni, yuko hoi, amelewa. Alipokuja kwangu nikamkalisha, nikamsaidia, nikamwelimisha, nikamwambia angalia, fungu unalochagua sio jema. Hilo fungu litakusababisha wewe uishi maisha ya hovyo. Mwisho wake watakufukuza shughuli, watakufukuza kazi. Ninakwambia kama nilivyosema, alifukuzwa kazi, mpaka sasa aliondoka pale akahamia Nzega, yuko hoi, yuko hovyo. Sasa unajikuta kijana amepata kazi, anamfanyia mtu, anakosa malengo, anafanya bila malengo, na yule anayefanya bila malengo hawezi kuendelea kamwe. Jambo la pili, fanya kazi kwa malengo. Unamfanyia mtu ufanye kazi kwa malengo. Namfanyia mtu kwa kutafuta mtaji, nianze kujiajiri mwenyewe. Bwana pesa. Mimi nilipomaliza shule, nilimaliza shule nikafeli. Bwana pesa sana. Na kipindi kile wazazi wetu walikuwa hawapendi elimu. Kwanza kama mimi walikuwa wananianza tu nikachunge ng'ombe, niwe mchungaji wa ng'ombe, lakini kama kujipeleka shule. Bwana pesa sana. Nilipomaliza shule nikazamia meli, nikaondoka, nikaenda sehemu moja inayoitwa Karia, sehemu za Sumbawanga, nikaenda kushika vibarua. Bwana apewe sifa sana. Nilivyorudi nikarudi na vifedha vyangu, nikafika nikanunua mbuzi. Ile mbuzi akazaa watoto wawili, wale watoto hawakukua, wakaanza kuwa wanachinyea, wakashindwa kukua, wanachinyea. Nikapata hasira, nikauza mbuzi na watoto wake. Peleka huko. Bwana apewe sifa sana. Peleka huko. Sasa nikaanza kukata mkate. Yesu asifiwe. Nikaanza kukata mkate. Nilisema maana hapa nimepevuka sasa. Maisha yangu ya baadaye nitafanyaje? Hata kama wazazi wangu walikuwa na kazi, siwezi kumtegemea mzazi wangu. Mzazi wangu naye ana wadogo zangu wanayemtazama. Sasa lazima nipambane. Nikapambana, kata mkate, kanunua baiskeli, kanunua redio. Na hiyo pesa nilinunua na malengo. Nahitaji nijifunze cherehani, nahitaji nifanyeje? Ninunue cherehani. Kavifanya hiyo vitu. Baadaye nilivyokaribisha nikaona hivi nilivyoviweka naweza nikanunua cherehani. Tayari nikaenda kujifunza. Kaanza tena kujifunza. Nilivyojua nikauza vile vitu, nikanunua cherehani, nikaanza kuwa fundi. Bwana pesa sana. Nikashona. Nilivyoshona nikapata fedha, na nilivyopata fedha za kufungua biashara nikaacha cherehani, nikaingia kwenye biashara. Natoka Kigoma naenda Dar es Salaam, nakuja Mwanza, nunua biashara, naenda nani kuuza. Nikapata hela nikahamia wapi? Kahama. Bwana pesa sifa sana. Kahama nikafika nikafungua duka la special. Yesu asifiwe. Kafungua duka la nguo special. Naenda nachukua, naleta nauza.
Haleluya. Haleluya. Mwaka sijui kama mwaka sijui elfu mbili na ngapi, nilikuwa nimefungua mle sokoni ndani. Kuna vyumba vinavyoangalia ndani, vyumba vinavyoangalia nje. Sasa siku moja nikasikia jirani yangu anakuja kuniita, amekuja na taksi. Bwana, soko linaungua, soko linaungua. Linaungua, soko linaungua. Nakwambia nilitaka kutoka uchi. Mke wangu akanirudisha. Wewe nenda uchi, nenda uchi. Kabisa. Sina akili baada ya kusikia soko linaungua. Akili ikatoka. Nikabasi wali nikakimbia bila nguo ya ndani. Shati nimezivalia kwenye gari. Kimbia. Pia nikafika nikafungua hivi vyumba vya nyuma yangu kunaungua. Sasa mimi nikafika tu nachukua vile vya kwenye maboksi, nasogeza vile vya kwenye maboksi, nasogeza, watu wengine wanapeleka, nafikiri kwamba wananipelekea kunitunzia, kumbe wanabeba wanapeleka. Haleluya. Zilizopanga hapa kwenye shelf na kwa maboksi naweka hapo napeleka. Nilikuja kukumbuka nimefikia mwisho, nilibaki na vitu vya 150,000. Vingine vyote wamebeba wamepeleka. Haleluya. Nikawa nimefilisika hivyo. Nikaanza mitumba ya 150,000. Nikaanza kupanga kule kwenye kibanda. Maana zimamoto walikuja wakazima, viliungua, lakini bado tukaungua nusu, lakini vitu nilishatoa. Nikabaki na 150,000. Nikaanza mtumba. Vibanda vya nyuma walikuwa hasara, wengine wetu walikuwa hasara. Kama uliona kama soko la Kariakoo Dar es Salaam lilivyoungua, watu wanataka kuingia kwenye moto waingie kwenye moto kuna nini? Kuchukua vitu, askari wanawakamata. Maana nilikuwa naangalia live kwenye TV. Basi ndivyo nilivyokuwa mimi, nikafilisika. Nikaanza mtumba sasa, kuuza mtumba. Yesu asifiwe sana. Nilipoanza kuuza mtumba, nikanunua cherehani, nikaanza kuwa naweka nauza mtumba na cherehani pale pale. Nashona na kuendelea hivyo. Yesu asifiwe. Lakini Mungu akanibariki. Yaani sikuzimika kumtumikia Mungu. Kama ungekuwepo naelewana na mchungaji Gwamie ungemuuliza. Nilikuwa bado niko mchungaji Gwamie, ni mshirika wake. Sijaanza mchungaji. Sikurudi nyuma, nilikuwa kiongozi wa vijana pale. Tena ni mwenyekiti wa tarafa ya Kama mjini yote. Mpaka wame huko mimi naongoza. Lakini pamoja na janga hilo sikurudi nyuma. Nilijua ni majaribu, nilijua ni kipimo. Nikaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yakaenda vizuri, nikanunua uwanja, nikajenga. Nikaanza kuzungushia nyumba za wapangaji. Nilipoanza kuzungushia nyumba za wapangaji, mke wangu akaugua. Akapata ugonjwa wa kupooza. Mali zote zikaisha. Kaja kumtibisha, nilimtibisha miaka 7, Bwana akaniacha. Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo changamoto nilizokutana nazo. Kwa hiyo leo naanza upya. Lakini lazima Mungu atanifanikisha, kwa sababu kwa yote haya ambayo nimekutana nayo sitarudi nyuma na kumshukuru Mungu, naendelea kupambana. Lakini najua Mungu atanifanikisha na utaona hicho katika miaka 4 5 sijanunua gari. Nitakuwa na gari, nakuja na gari. Na wewe ndivyo napokuambia na kushuhudia kusudi na wewe kukutana na mambo kama haya. Endelea kupambana. Hicho ni kipimo. Ukishatoka hapo hautakuwa mtu kama hivyo ulivyo. Hivi wewe umesoma shule? Hivi uliingia form 5 bila kufaulu mtihani? Eh? Uliingia form 5 bila kufaulu mtihani?
Bwana alisema kwa wale wanayeniamini, kwa wale wanayeliamini neno langu, kwa wale walio na imani thabiti, sitawafanya wakawa mikia, bali watakuwa vichwa, na wala hawatakopeshwa, bali watakopesha. Na wewe ukifanya kazi ya Mungu kwa uweledi, ukamtumikia Mungu na kazi zako unazifanya, lazima Mungu atakuthamini na kukujali, na atakutoa pale ulipo, atakuongeza, atakukuza. Yesu asifiwe sana. Lakini shida ya kizazi hiki cha leo, sasa hivi mnakiita kizazi gani? Eh? Eh? Hamjui? Kizazi cha 2000. Ndio hapo sasa. Sasa hivi wanasema kwamba ni kizazi cha 2000. Sasa kizazi cha 2000, msikubali kuwa kizazi cha 2000. Mkubali kuwa kizazi cha Mungu, kizazi cha Yesu. Maana kizazi cha Yesu hakitendi mambo ya 2000, kinatenda mambo ya Yesu. 2000. 2000 kulikuwa na nini? Kulitokea nini? Kulielezwa nini mwaka wa 2000? Bwana apewe sifa sana. Mwaka 2000 kulielezwa nini? Samahani, nitakuangusha. Kamti kazuri. Kasipomwagiliwa. Bwana apewe sifa sana. Kizazi cha 2000. Kulisema sema nini pale mwaka wa 2000? Walianza kusema mwaka 2000, hatuna na nyimbo. Mwaka 2000 kiama, kiama, kiama. Wakaanza kutunga na nyimbo kwamba mwaka 2000 ni mwisho wa nini? Wa dunia. Si unaona? Kwa hiyo kizazi cha 2000 ni kizazi kilichojaa mambo ya dunia, kilichojaa uongo. Haleluya. Sasa hicho kizazi sisi hatukiwezi kupata sisi watu wa Mungu. Hatutaki kabisa. Sisi ni kizazi cha nani? Cha Yesu. 2000 hiyo tuwaachie wale wa 2000. Yesu asifiwe sana. Amen. Sisi ni kizazi cha Yesu. Na kizazi cha Yesu kinatenda mambo ya nani? Ya Yesu. Kwa lazima ufanye kazi zako kwa bidii na ufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Wapendwa, hudhurieni vipindi vyenu. Kwenye matawi yenu, mhudhurie vipindi. Tuendelee kujifunza. Lakini kizazi watu wamejifunza kuacha kumtumikia Mungu. Vipindi vyenu jamani, kwenye makanisa yenu, ibada zenu, hebu mzionie umuhimu. Mimi natembelea kuna makanisa ambayo hawajafika ni machache, mengine nimeshafika. Nafika kwa muda wa kushtukiza, lakini sikuti vijana. Hata makanisa makubwa unakuta ni wachache. Kanisa unajikuta ni kubwa na vijana karibia mia ngapi, karibia 40, karibia 50, wengine makanisa mengine mpaka 100, lakini ukienda unakuta ni vijana 10, wengine wako wapi? Unaambiwa wako busy. Bwana pesa sana. Huu busy tumeukuta na tutauacha. Tumeukuta na tutauacha. Lakini tunahitaji mambo haya tuyaone ya kawaida. Tuwe na ubize wa maisha, tuwe na ubize wa uchumi, lakini tuwe na ubize wa kumtafuta Mungu. Hatutayaweza bila kuwezeshwa. Yesu asifiwe. Dini usafi. Usafi. Muda wangu, simu yangu amebeba. Usafi. Usafi nilishaueleza huko nyuma kidogo kwamba watu tuwe safi. Bwana apewe sifa sana. Watu tuwe safi. Kimwili tuwe safi. Amen. Na kuwa safi ni kazi. Hauwezi kuwa safi bila kazi, mpendwa. Kazi.
Wengine wakivua nguo ya ndani hapo nakimbia. Haleluya. Ukikaa karibu naye kwenye benchi akisema yaani akitoa chakula au wakati anapumua utakuwa unasikia harufu. Mwingine akifanya hivi kwenye nywele, unga unapiga nani, anampa kibao. Bwana apewe sifa sana. Sasa unajikuta kijana ameokoka sio msafi. Inatakiwa uwe msafi, uwe na mafuta ya kupaka, mafuta ya nywele, nguo zikae vizuri, uwe safi, ukae smart, kusudi uwe kielelezo, usijidharaulishe mwenyewe. Wengine wanakataliwa na wachumba kwa sababu ya kuwa wachafu. Uchafu. Uchafu unaweza kukufanya wewe uko vizuri, uko handsome, lakini ule uchafu wa kufanya wewe usiwe handsome. Unaweza kufanya uchafu wewe ulikuwa mtanashati, usiwe wewe mtanashati. Mtanashati maana yake ni mtu msafi. Unajua ukiwa msafi, binti anaweza kukupenda hata kama hauna fedha za kutosha, si ndio jamani? Yaani kwa kusafi anasema hapana, huyu naona anafanya kazi TRA. Wala anakubali bila manjonjonjo mengi, wala anakubali bila kujitetea. Lakini mchafu lazima ajitetee. Ah, unajua mimi ni agari. Yaani mimi ndio najua ile supermarket ya pale mjini, mimi ndio nafanya kazi mule. Anaanza kujitetea kusudi afunike ule uchafu wa nguo. Haleluya. Lakini mabinti wengine nao ni wajanja, huwa wanapeleleza kwanza. Je, akaona hapa anasema uongo au katafanyaje? Na mabinti wa sasa hivi wajanja. Je, anasabufa na aichukii? Yaani ndio ndio kutangulia. Anataka tulie mle ndani, sabufa inadunda. Wapelelezi. Na ni wapenda, na ni vizuri. Asije akabebwa na kalalahoya, mtu anaweza akawa anamlisha. Kalalahoya mtu naye anamlisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hafanyi kazi. Usafi kama nilivyotangulia, hata ukienda kushuhudia ule usafi unakupa kibali. Yesu asifiwe. Sio unaenda ni mchafu kutoka kwenye mtu wa mtu anakwambia kaa pale tu. Anakwambia ukae kwenye msingi wa nyumba. Si unafanana? Unafanana na msingi wa nyumba pale. Lakini ukienda mtanashati unaona kitu ambacho kiko ndani kimefichwa ndani kinakimbiliwa kuletwa na kuwekwa pale. Kwa sababu uko safi. Usafi unakuheshimisha na chanzo chake cha kuwa msafi ni kufanya kazi. Ili nidhamu. Nidhamu. Nidhamu tunaiweka katika kipengele gani? Ni heshima. Haleluya. Ni heshima. Heshima ni kitu kizuri sana. Kwanza mmoja, uheshimu mwanadamu ambaye mnaishi naye kila wakati. Mnaishi naye umheshimu. Awe binti mheshimu, awe kijana mheshimu, awe baba mheshimu, awe mzee mheshimu, awe chochote alicho kumheshimu.
Heshima itakujengea nidhamu nzuri. Heshima itakusaidia hata mawazo ya mtu anakushauri. Heshima. Ni heshimu na mimi nikuheshimu. Heshima haina umri. Bwana apewe sifa sana. Hata mtoto unayemzaa bila kuheshimu, hata kuheshimu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nidhamu ni kitu bora sana kwa mwanadamu. Kijana anaweza kuoa mke, kaanza kuna nini? Kaanza kusema, mimi si kichwa. Mimi ni kichwa cha nyumba. Siwezi kusikiliza wazo lako. Siwezi kusikiliza wazo lako, siwezi kusikiliza. Wewe ndio unatakiwa usikilize wazo langu, maana mimi ni kichwa. Lakini huwa yanaenda hivyo. Hata mwanamke ni mshauri. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile heshima tunayoheshimiana inasababisha Mungu atuthamini, Mungu atujali, Mungu atulinde. Lakini unajikuta hatuheshimu. Mungu anahitaji tuanze kuheshimiana sisi, halafu baadaye tumheshimu Mungu. Mungu akasema, utasemaje unanipenda mimi wakati unayeshinda naye haumpendi? Utasemaje unaniheshimu mimi Mungu wakati yule unayeshinda naye haumheshimu? Inatakiwa kuanzie pale. Mungu akasema, unapokuwa unamheshimu yule mdogo aliyoko kwako, na mimi unaniheshimu. Unapomfanyia mambo mazuri yule mdogo aliyoko kwako, basi wanifanyia mimi. Unaona? Heshima ni kitu kizuri sana. Nidhamu ni kitu kizuri sana. Heshima ni mambo tunayofanyana binadamu kwa binadamu. Hata kunena kwetu kunaweza kusababisha kunena kwetu kusiwe kuzuri. Ile kunena sio kuzuri. Tukanena mambo ya upuzi, tukanena mambo yasiyo sawa, tukanena mambo ya mizaha. Mizaha haitakiwi. Bwana apewe sifa. Binti kwa kijana wanaweza wakavunjiana heshima, wakazoeana, wakaanza kushikana shikana, kijana wa kiume na binti, eti kwa kuwa wanasali pamoja, eti kwa kuwa wanachama wako pamoja kwenye chama, kwanza kushikana shikana sehemu mbalimbali za viungo. Kijana akamshikashika binti sehemu za viungo kwa sababu ya kuzoeana. Hiyo ni kuvunjiana heshima. Bwana apewe sifa. Unafikiri mtu anayewaangalia yule anawaangalia atasema wale watu wameokoka? Anasema sema ukweli, atasema wale wameokoka. Na ndio maana huwa tunasema kwamba watu wakiwa wanaenda kushuhudia waende ni namba 9 isiyogauka. Hatutumi binti kwa kijana wawili wanaitwa waende kushuhudia. Wewe ushuhudiaji utakuwa sio wenyewe. Sio wenyewe. Baada ya kuwashuhudia wale wataanza kushuhudiwa wao. Ndio. Hatufanyi hivyo, na kama viongozi wa matawi mnafanya hivyo, basi rekebisheni tabia hizo. Tusije tukavunja uelelezo wetu. Tusije tukaenda kinyume na matakwa ya Mungu.
Kwa hiyo kama viongozi wa matawi mnafanya hivyo, mnatuma wa kijana wa kiume na kijana wa kike kwamba kule unaweza ukajikuta kwenye nyumba ile kuna binti. Sasa huyo binti kwa hiyo atakuwa sawa. Ukatuma wawili, kijana wa kiume na wa kike, kwamba nendeni huko na ninyi wawili nendeni huko, na huko, ni makosa. Yesu asifiwe.